Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jana tulikusanua kuhusiana na Babu Tale kuahidi kwenda South Africa kwa ajili ya kuyamaliza matatizo kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady na kuahidi kuwa atahakikisha hawa wawili wanarudiana na kuwa pamoja tena. Lakini pia tukakusanua kuhusiana na safari yake kuanza baada ya kuposti picha akiwa airport na kuonyesha tiketi yake kudhihirisha kuwa yuko serious na kile ambacho amekisema. Lakini leo tukakusanua kuhusiana na DJ wa Diamond Platnumz Romy Jons kutaka kujua kuwa Babu Tale amefikia wapi, lakini si yeye tu bali hata comments nyingi kwenye posti hiyo zilikuwa zikitamani kulifahamu hilo. Sasa kupitia Insta page yake Babu Tale ameonyesha alipofikia so far kwenye safari yake hiyo. Babu Tale ameposti video ikimuonyesha Mama T Zari the Boss Lady akiandaa futari na kuisindikiza posti hiyo na caption, asante kwa futari Mama T. Alafu kwenye posti hiyo Rayvanny ambaye ameonyesha kuwa upande wa Zari the Boss Lady akadrop na kucomment, mtoto Harmonize aweze elewa. Kisha Harmonize ambaye yeye ameonyesha kuwa kote pema, Wema Sepetu sawa, Hamisa Mobetto sawa, Zari the Boss Lady sawa, vyovyote ambavyo Diamond atataka, akaja na yeye akaijibu comment ya Rayvanny kwa kuandika, Rayvanny usimalize maneno. If that's not enough, Babu Tale akaposti picha zaidi ya moja ikimwonyesha yeye, Zari the Boss Lady na watoto wote wawili, yani Tiffah na Nillan, na kisha kuisindikiza posti hiyo na caption, usiku mwema, sio kazi ndogo kumzidi shetani, kikubwa dua na kuamini mkono wa Mungu una nguvu. Kwa hiyo so far Babu Tale ameshafika SA na tutarajie mazuri kutoka huko. Familia na watu wa karibu wa Diamond Platnumz this time wamekuwa wakionyesha wazi wazi kuwa wanamtaka Zari the Boss Lady kuolewa na Diamond na sio mtu mwingine yeyote. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, tembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.